Tutawatandika, tumobilize wapi? Mahali penye tunafikia tutawatandika. Tukisema tutakuwa tunawabembeleza, hapo hakuna mama ya mtu. Sisi wote ni wanaume, sisi wote ni Wakenya, tunaumia. Na hii kumi yenye tunaenda tukiumia, hatutafurahia. Cause mimi mtu atakuja kushika hivi mita, natoa nyundo, mtanikujia huko ndani. Jili tutafanya kesi moja ya kukatiwa maji, mrudishe maji venye ilikuwa, muitishe public participation, tukae chini tukubaliane. Lakini utanipandishia maji rate wakati sijui nini nalipa. Sakwa, ni Sakwa, unajua sijui hata MC wangu vizuri cause sijai muona. Mimi nasikia wanaitwa Sakwa ama ndio nani? Oh, Sakwa. Huyu mtu anaitwa Sakwa kwanza, sijui kidogo nitakuwa nimemtukana ama mtanikosoa kidogo cause kidogo wako illiterate. Inafaa kae na watu wake chini awaelezee. Mimi naenda hapa mahali fulani, munalalamika kwa nini? Tukae chini tuelewane. Jili tu kukuchagua wewe, kazi yako ni kutembea na fielder, unarudi chini. Ukipanda ukiteremka unakula. Sasa hii tumbo inataka kukupasua mwili. Kesho utakapotoka tumbo unasahau sisi wenyewe tutakuwa na hizo tumbo. Kwa majina naitwa Emmanuel Askoe. Mimi ni mkazi wa Kivumbini. Tunalilia hii historia ya maji. Maji imeleta tabu sana. Tunalipa maji, tulipe rent, bili inakuja kubwa hata kuliko rent. Unaona? Mabwenyenye wamejiweka kwa hii maofisi, wanataka kukula pesa peke yao. Kazi ikikuja wanaitwa public participation, wanavuruta public participation huko, wakule hii pesa wakiwa peke yao. Lakini hawaangalii uchumi wa wananchi. Sisi tunaumia na njia gani? Unaona? Sisi wenyewe tunaumia, saizi hustle ziko chini. So sijui county government ya Nakuru ilikuja kutufinyilia sisi ama ilikuja kutusaidia. Jili kama ni kutusaidia, inafaa wanaita watu wanatuambia tunataka kufanya 1 2 3. Sisi ndio tuliwachagua, si hao ndio walituchagua, sisi ndio tuliwachagua. Na ukichaguliwa, enda kwa ofisi ufanye kitu yenye imekupeleka, usiende kuangalia tumbo yako. Kesho utakapotolewa hapo, wewe ukiingia kwa hiyo kiatu, utavaa hiyo kiatu yenye sisi tuko nayo. Lazima pia ujiangalie, ujukumike kama wengine. Ama watoto wako utakuwa unazaa watoto pia nao wanakuwa ma MCA, wanakuwa magavana. Unaona, lazima tuangalie pia maisha ya kesho, tusiishi leo, tuishi pia mpaka kesho. Na kama sio hivyo, watupee ruhusa watu wanawasco wakikuja kukata maji tuwanyoroshe. Tutawatandika, tumobilize wapi? Mahali penye tunafikia tutawatandika. Tukisema tutakuwa tunawabembeleza, hapo hakuna mama ya mtu. Sisi wote ni wanaume, sisi wote ni Wakenya, tunaumia. Na hii kumi yenye tunaenda tukiumia, hatutafurahia. Cause mimi mtu atakuja kushika hivi mita, natoa nyundo, mtanikujia huko ndani. Jili tutafanya kesi moja ya kukatiwa maji, mrudishe maji venye ilikuwa, muitishe public participation, tukae chini tukubaliane. Lakini utanipandishia maji rate wakati sijui nini nalipa. Kwa hayo tu.
Maybe unaweza tuambia ulikuwa unalipa how much na saizi unalipa na how much?
Maji nilikuwa nalipa 150. Saizi nalipa 780. Na hiyo ni maji ya kushare kwa ploti. Si ati niko na ploti yangu mimi Nakuru. Niko na ploti Western, si Nakuru. So kidogo tunaumia na haifai kwa haki hivi.
Jibu yako kwa viongozi wenye wanakuwakilisha.
Ujumbe wangu kwanza iko kwa huu mtu anajiita nani huyu mtu? Sakwa, ni Sakwa, unajua sijui hata MC wangu vizuri cause sijai muona. Mimi nasikia wanaitwa Sakwa ama ndio nani? Oh, Sakwa. Huyu mtu anaitwa Sakwa kwanza, sijui kidogo nitakuwa nimemtukana ama mtanikosoa kidogo cause kidogo wako illiterate. Inafaa kae na watu wake chini awaelezee. Mimi naenda hapa mahali fulani, munalalamika kwa nini? Tukae chini tuelewane. Jili tu kukuchagua wewe, kazi yako ni kutembea na fielder, unarudi chini. Ukipanda ukiteremka unakula. Sasa hii tumbo inataka kukupasua mwili. Kesho utakapotoka tumbo unasahau sisi wenyewe tutakuwa na hizo tumbo. Inafaa utuangalie sisi jili tulikuchagua kutuwakilisha sisi, sio kujiakilisha wewe na watu wako kukula kwa tumbo yako. Tulikuwa tunachagua county government kutoka kwa MCA mpaka kwa governor, tukijua tumepata watu watenda kazi, si ni kweli? Tukifika mahali penye sasa governor yeye ako na mabwenyenye, MCA ako na mabwenyenye, mbunge ako na mabwenyenye, haistahili hivyo. Kidogo inastahili anakuja anakaa na watu chini, anawaelezea watu, wanamuelezea shida zake. Na kama hatakubali kuelezewa shida za watu, anataka nani awaelezee shida zake? Dogi ama ng'ombe hizi zenye tumefuga kwa estate ndio zitakuwa zinamuelezea shida. Sisi tunaumia. Barabara ndio imetujengea hapa kwanza, haina bump. Wakuje waweke barabara hapa Makuti bump. Hiyo nimewafikishia haraka haraka.
Haya, ukimalizia tuambie ujumbe wako kwa nini? Kwa idara ya maji.
Idara ya maji kidogo naona inafaa iwako warudishe tu kwa county government venye ilikuwa kwa Kanjo, watoke jili wajui kazi yao. Hiyo tu peke yake.
Sababu sasa hatua ambayo tutaichukua itakuwa hivi.
Hatua tutaichukua itakuwa kuwakimbiza huku, watakuwa wanakuja kusoma mita zetu. Jili watakuwa wanasoma mita wanaenda kutupandishia bill. Wakuwe ready kwa vita sasa. Wameamusha vita.
Ni public participation ikuje pa estate, juu kila estate wako na shida zao.
Zao.
Kama mimi ninaweza afford 600, 1600 mimi nitatoa wapi? Mimi ni hustler, unaona hata sijaenda kazi juu hata sina nguo safi, ndio nimevaa black.
Mm.
Kwa majina naitwa Julia Wanjiru, mimi ni mkazi wa Kaloleni, na nikirudi nyuma, mimi nimelelewa Kaloleni na nikaoleka hapa. Wakati tulikuwa tunakuja kuwekewa maji, walikujaga pa estate wakatuambia na tukakubaliana, na walituambia ya kwamba standing charge itakuwa 630 na tukakubali juu ilikuwa pa estate, na wakatuambia the reason as to why sisi tuko na sewer. After hapo wakapandisha maji ikaenda mpaka 800, na hiyo ni standing charge. Hakuna mtu aliulizwa, hakukukuwa na public participation. Afterwards, after kama miaka imeenda, tuliona tu watu wamekuja kubadilisha mita. Hatujui sababu, hatujui nini. Tunauliza hizi mita zimefanya nini, hawakusema. Baada ya hapo wakabadilisha na wakaenda. Mimi nilikuwa nalipa maji 800, 900. Kidogo sasa hivi kama miezi 3 hivi nimekuwa nikilipa 1600. For sure. Unaona hata ninavaa nguo nyeusi kwa sababu siwezi afford maji.
Mm. Ndio una maji ya kufua za white.
Sina maji. Eh?
Kabisa, ni ukweli.
Na sasa sisi tunaomba hao wenye wanaenda public participation social hall. Sisi walipokuja kutuambia wanatuwekea maji, walitukuta mashinani.
Mm.
Wakiitana huko social hall, sisi hiyo hatujui. Sisi tunakuja kusikia news baada.
Mhm. Baadaye.
Kama ni public participation ikuje pa estate, juu kila estate wako na shida zao.
Zao.
Kama mimi ninaweza afford 600, 1600 mimi nitatoa wapi? Mimi ni hustler, unaona hata sijaenda kazi juu hata sina nguo safi, ndio nimevaa black.
Mm. Ndio uvae siku 3.
Tuelezee miaka ulikuwa unalipa how much na saa hizi unagaabika na how much ndio unalipa?
Mimi at most ingekuja mingi, na hiyo ni wakati wa holiday, wakati watoto wako nyumbani ni 900. Saa hii watoto wako shule na nalipa 1600. Watoto wanataka kuja miezi 2, si ndalipa 5000? Mimi siwezi afford.
Mm.
Yeah? Economy ni mbaya. Wakuje mashinani tuongee.
Ujumbe wako ni gani kwa idara ya maji?
Hata ikawezekana tukalipa ile kitambo, juu mimi nakumbuka tulikuwa tunalipaga 40 bob. Ni ukweli.
Eh,
Tulikuwa tunalipanga 40 bob.
Maji ilikuwa
eh,
Saa hii kwanza mpaka mvua inanyesha usiku na mchana.
eh.
Maji inawezaje panda na mvua inanyesha?
Mm. Na mvua ni mingi.
Mingi, si ndio kweli?
Mm.
Ni hayo tu.
Wanakuwakilisha kwa MCA, mjumbe wako.
Eh? Hata hao kwanza 2027 tunakutana nao.
Sakwa.
Kama waezi tutetea wakati tunaumia, hata kwa ground wasikuje kuomba kura, waishie
Eh. Mhm. Wasikuje.
ndio.
wakanyage kubwa kubwa.
Eh.
Ni hayo tu.
Eh.
Pepo ikikuja imezungusha mita, na ukiangalia kweli kwa mita imesogea, utakomplainia nani?
Ng'ombe ikipita mita inasonga.
Mita ishasogea, lazima ulipe bill, kama sivyo utakatiwa maji. Sisi tunauliza hii Kenya tunaelekea wapi? Okay, sisi tunataka kuongelea kuhusu maji. Tulipandishiwa maji na maji inakuja bili kubwa sana. Unakuta mtu kama mimi tuko watatu na watoto wako shule, nashinda peke yangu the whole day. Maji nafungulia kadogo, but bili yenye nakukujia hata huwezi manage kulipa. Na watu waliitwa Menengai, tukaandikwa majina mpaka mita za maji, tukadhania tunaenda kusaidika, tukasikia kuna watu walienda na stori ya maji na stori kaisha, wakaongea vile waliongea na wakamalizana.
Endelea tu. Wakachuniwa keki.
So si hatujui kulienda aje. So si tunaongelea tu kuhusu maji, mnatunyanyasa mpaka sasa hii tunakinga maji ya mvua ku avoid bill, but bill yenyu iko pale pale. Unasikia upepo ikikuja imezungusha mita, na ukiangalia kweli kwa mita imesogea, utakomplainia nani?
Ng'ombe ikipita mita inasonga.
Mita ishasogea, lazima ulipe bill, kama sivyo utakatiwa maji. Sisi tunauliza hii Kenya tunaelekea wapi ama tunaenda wapi? Kila kitu tunalia.
Choo hatuwezi flush mpaka choo.
Tulifunga flash.
Tulifunga mpaka flush sababu ya maji.
Wengine wako mpaka na mashini za kufua, imebidi wafunike wafue na mkono.
Tunaoga na maji ya ndoo.
Kwa nini mnatunyanyasa na mali zetu?
Eh. Na maji wanashinda wamefunga funga.
Na maji kama saa hizi, kwanza asubuhi hatuna maji, tumekaa tu, ndio maana tuko hata hapa kwa media, choo zimeblock.
Saizi hata hakuna maji. Hatuna maji. Tumechoka.
Kwa hivyo tunaomba usaidizi na Sakwa maliwika, usikie kilio chetu Sakwa. Ukifika huko unaenda unatutetea, sababu unatuhitaji na sisi tunakuhitaji. Kwa hivyo lia na sisi, sisi ndo wako saa hii. Kabla hao wengine wajitokeze, wewe ndo tunakuhitaji. Kwa hivyo tumekutuma. Asanteni.